TFF ratiba umeiweka vizuri, lakini angalizo kwa hii ratiba, TFF wawe waangalie mashindano ya kafu, isije baadaye wakatuletea ratiba zilizofanyaje, zilizoingiliana. Maana nimeona umetoa mpaka kwenye raundi ya 28 tu. Hizi raundi mbili hawajatoa, sijui itakuwaje. Yaani ina maana waangalie mashindano ya CAF, waangalie mashindano ya FIFA, watutolee ratiba iliyokuwa sahihi. Na waepuke sana kurusharusha hizi mechi. Umeona, hiyo ni ushauri kwa nani? Kwa TFF. Na mbili ya mwisho kwa waamuzi wetu. Waamuzi wanatakiwa wawe na confidence na uchezeshaji wao. Waamuzi wanatakiwa wasiwe na hofu katika uamuzi wao. Tukio likiwa ni la kushika, basi wewe toa adhabu ya kushika. Sio tukio linaonekana kwamba ni la kushika, wewe unasema kwa sababu mpira wenyewe pia ulikuwa unatoka. Inaeleweka ile. Mimi mwenyewe jana nimeshangaa eti kwa sababu mpira wenyewe unatoka. Kama mpira wenyewe unatoka na kashika, ungemwambia arushe basi. Si mpira wenyewe si unatoka? Ungemwambia arushe, kwa nini ulimwambia apige faul? Ni kwa sababu umeona yule kaushika mpira ambao uko ndani ya uwanja. Tena kwa nini? Kwa makusudi. Kwa hiyo pale ilitakiwa hukumu ifanyike dakika ya 90 na ngapi na tatu. Sheria inakwambia 6 ikionekana hiyo ni penalty. Yule mwamba kanyanyua mguu, lakini unasema sasa hizi dakika zimeisha, nikiweka penalty itakuwa inaonekana mimi shabiki. Kaangalia mechi ya Ufaransa na Ureno, na hisi ilikuwa kama sio 2002 au na 4 hivi, kitu kama hicho, katika Euro. Ilitokea penalty dakika ya 96. Refari akasema penalty, Zidane akachukua mpira, anaenda kupiga penalty. Inapigwa penalty, mpira unaisha. Penalty haina muda mjomba. Lakini all of all ndio tunasema hivi, hawa marefari wetu wajifundishe, ama tuwe kama Wamisri. Kwa maana gani? Mechi za dabi marefari watoke nje. Hii inawezekana, wenzetu si wale. Na sisi tufanye hivyo ili kuondoa sasa kuniacha mimi nisilaumu TFF. Nichezeshwe na mtu kutoka Morocco. Kwamba najua yule anayekuja kutoka Morocco sio Simba wala sio Yanga, atakayefanya pale ni akili zake yeye. Lakini mimi kwa mechi ya jana kwa kweli Lazimeni ameniumiza sana. Nilikuwa namuona hakuna ushirikiano kati ya Lazimeni na nani. Ya pili ni hiyo walioruhusu kwamba timu inaweza ikachagua uwanja sehemu yoyote ikaenda kucheza nje ya sehemu ya ligi ipo. Nadhani sasa hivi unaweza kaenda Zanzibar ukacheza, sidhani kama nje ya nchi unaweza ukatoka. Tunapozungumza kama nje ya nchi unaweza ukatoka, tunaweza tukaenda tukacheza, tukawapelekea watu wa Zambia kwa ajili, kwa heshima ya SGR wetu, kwa heshima yake tukasema kwa ajili ya wewe tunachukua mechi yetu moja hapa tunaipeleka wapi? Zambia ikachezwe. Na kwa ajili ya Mukwala tunachukua mechi yetu nyingine hapa tunaipeleka wapi? Uganda. Kwa sababu so hili ni kweli limetokea sasa hivi Afrika Mashariki na Kati, sisi Tanzania ndio vichaa wa mpira. Yaani Kenya, Uganda na kuelekea hawako kama vile. Dakika 90 kupata umati kama ule ni vitu ambavyo ni vigumu sana. Kwa hiyo TFF wasimamie kanuni zao na sheria zao wanazoziweka. Hii sheria ya mtu akiruka uwanja kwamba wanaangalia masuala ya hela tu, pointi 3 huku wanakataa, hii sheria TFF inakuwa haibani sana. Unamwondolea mtu na pointi kwamba wewe umefanya imani za kishirikina, moja kwa moja tunakupiga milioni 10. Ina maana tunajua TFF ana nini? Ana biashara. Biashara ya TFF ni nini? Ni hizi adhabu. Ina maana adhabu anazozitoa ukilipa faini ndio wanajiendesha. Ndio maana umejazia sana katika section hiyo. Mtie mtu faini ambayo unaona kulipa ni kitakuwa nini? Kigugumizi. Lakini leo mimi Simba kikosi changu cha bilioni 7, maana kikosi kimetolewa kile bilioni 7. Ukinipiga adhabu ya milioni 5, milioni 10, mimi nalipa tu. Lakini bilioni 7 nipige adhabu, ukipiga adhabu ya milioni 100 ni lazima nitaogopa kufanya hilo tukio. Kwa hiyo all of all nimeitolea timu yangu, lakini kuna timu inaonekana haya ndio mambo yake. Hata mechi ya jana tumeona sisi ndio wageni, wale ndio wenyeji. Sheria tunawaambiwa mwenyeji ndio anatakiwa atangulie uwanjani. Lakini jana wameamua mpaka mechi isingechezwa. Hawataki kutoka. Nyinyi mbona hamuendi? Babu wao kasema itangulie Simba. Sasa maswala gani tunayowania? Kweli sisi kwa sababu sasa hivi tumebadilika, tuko kwenye kampuni, tunaangalia, tunaamini mpira uko wapi? Uko mguuni. Tumefanya homework wetu, tumemaliza, tumeingiza vijana wetu, kitu kimeonekana kile pale. All of all, big up kwa TFF kwa ratiba walioitoa, wametoa katika muda mwafaka. Hakuna nini, hakuna vizuizi. Na kwa maana hiyo TFF izidi sana kutafuta nini, wadhamini wa nini, wa ligi, ili ligi ipate kufanyaje, kuboreshwa zaidi.
Kuna timu zinatoka mbali sana, waangalie section nyingi sana, na hawa waamuzi, bodi ya waamuzi waangalie waamuzi wetu hao, wawe makini. Mwisho kwa kumalizia hii waliotuletea VAR. Je, wana uhakika sisi mashabiki wa Kitanzania tulipewa elimu kuhusu VAR? Je, wana uhakika hawa makocha wetu tunawaona kina Gamondi wanajifanya mabouncer? Maana kila time Gamondi anataka yawe anashinda yeye tu. Muda unapozidi kuwa mgumu unakuwa mkali. Kwa mfano jana imetokea offside, refari amepuliza filimbi kabla mpira hujafungwa, haujaingia kwenye nyavu. Alafu yule jamaa anachukua mpira anaingiza kwenye nyavu. Alafu marefari wanaangalia tu vitu kama hivi. Ina maana kwanza tupewe elimu ya VAR. VAR ina kanuni gani na refari ana kanuni gani? Ni tukio lipi linaweza likawa ni compound la kulifuata, yani maamuzi yake ni lazima liwe la VAR. Na tukio lipi maamuzi yake yatakiwa kuwa lazima ya VAR, kwamba maamuzi tu anaweza akafanya kitu. Ili huko tunakoenda tusiletiane nini? Tusiletiane lumbukisho. Na VAR hiyo itafungwa kwa kila kiwanja? Au VAR hiyo mtafunga viwanja viwili tu? Kama mtafunga viwanja viwili, vipi watakaocheza Manungu mfano? Vipi watakaocheza nani tuseme kule Kigoma? Matokeo yatatokea vipi? Kwa hiyo all of all, TFF wakae vizuri. Na sisi vilabu tujue TFF ndo baba yetu. Kwanza tuelewe hicho. Vilabu baba yetu ni nani? Ni TFF. Tutoe sana ushirikiano kwa baba yetu TFF. Tuachane na roho za hivi. Ina maana pale ambapo TFF anatuelekeza na sisi tunaangalia kama panafaa, basi tuende. Tukumbuke hizi kanuni zimebadilishwa. Waliobadilisha hizi kanuni sio TFF, ni vilabu. Kwa sababu wenyekiti wa vilabu ndio wanakuwa wajumbe wa nini? Wa bodi ya ligi. Wao ndio wamekaa kwa pamoja wakakubaliana hivi. Sasa baadaye tunaanza sisi vilabu tunaleta tabu. Kwa hiyo wakati tunaenda kule umeenda wenyekiti wetu. Kwa hiyo ni moja kwa moja 100% tuwe karibu na TFF. Na TFF tunakuwa nayo karibu, sio kisa tumekuwa karibu tuletee pumba nini nini, mjibadilishe mifumo mlioifanya msimu huu. Msimu unaokuja fanyeni bora zaidi ya hii. Mimi sikupendezwa kabisa yani na utoaji wa tuzo wa TFF wa msimu 23 24, ndio loisha ule mfumo uka. Raha ya mchuzi wa moto unaliwa pale pale pako moto. Ina maana inatakiwa ligi inaisha, tuzo zinatolewa, kila mmoja anajua 50 zake. Sasa leo ligi imeisha, watu washasajiliwa, walioenda huko wameenda huko. Ina maana kuna watu mshawaandaa ili mnajua hawa hawatosajiliwa watabaki, ndio mnakuja kututetea hivi. Hapa TFF wamefanyaje? Hapa wamerong, wajirekebishe. Halafu wapende sana kuleta nani kwa sisi wadau maoni. Mwisho wa siku tunawapia, tunacho chama kizuri, tunaye rais mzuri wa TFF, kwa sababu uzuri wake hauonekani kwenye macho, uzuri wake unaonekana kwa nini? Kwa vitendo. Kagame ile pale imekuja hapa, timu yetu ya taifa imeenda zake AFCON inaonekana, timu zetu Simba na Yanga zimeingia robo finali zinaonekana.
Jana mmepata tuzo.
Na hata jana ndio nilikuwa naelekea huko. Na hata jana tumepata tuzo za kwa kutoka FIFA, tena sio CAF sasa, umeona? FIFA ni kwamba mpaka FIFA wanakuletea wewe kitu, wana imani chama chako cha soka cha ile nchi basi kinakuwa kiko nini? Kiko karibu na wateja wako. Sasa all of all waongeze hizi nguvu, kusemwa kwao ndio kuelimika kwao, wasiogope kusemwa, waone wakisemwa ndio wanafanyaje, wanazidi kubadilika. Dhahabu shekhe haiwi nzuri mpaka itiwe kwenye moto. Ukitia kwenye moto dhahabu ndio inazidi kufanyaje, kunyanyuka. Kwa hiyo all of all, big up kwa Karia, big up kwa bodi ya ligi, big up kwa TFF. Tunahitaji maandalizi mazuri, timu msimu mzuri wa ligi tarehe 16 mechi zilizotokea zichezwe. Tunajua hakuna kitu kisichokosa kasoro, lakini kasoro zisiwe nyingi kuliko nini wale mafanikio. Changamoto zipo, mechi zinaweza zikachezwa 10, changamoto zikawa 2, 8 zikaenda sawa tu, lakini sio mechi zote 10 zinakuwa na changamoto. Safari hii vile vitu waviondoe, wawe wakali sana na masuala mdudu anaitwa rushwa. Tunajua rushwa haondoki, rushwa huwezi kumhamisha kwa sababu ana majina mengi. Mtu anaweza akasema hii mimi nimetoa zawadi tu, lakini masuala ya rushwa ni adui sana katika sehemu yoyote ya maendeleo. Kwa hiyo TFF wakae makini. Kuna vitu tunaviona vya sheria tu hivi, na wakiwa na shaka na watu lazima wafuatilie hivyo vitu. All of all, hii ndio nchi nilozaliwa, hii ndio nchi ninayoishi, ni lazima chama changu cha soka nikipiganie, ni lazima timu yangu ya Simba nipiganie, na mpira wapo fanyaje uendelee. Sina cha kumaliza.
Umetisha sana.
Asante sana. Yaani sisi ni majeshi ya mtu mmoja mmoja tu. Katika uwekezaji wetu anatembea Mo peke yake, hahitaji kitu chengine chochote. Katika usemaji anatembea Ahmad Ali peke yake, hahitaji usemaji wake. Na huku chini tunatembea sisi kama sisi. Kwa hiyo.